Tunazungumzia nini bibi?
Leo tunazungumzia utoaji wa mahari, mahari kwa binti ambaye anayeolewa, kwamba lazima aende akatoe mahari. Hii ni sheria, hii ni nini? Mila na desturi haswa ni nini?
Haswa bibi, usifiche. UTOAJI ni udhalilishaji wa nyie wanawake au sio udhalilishaji? Lakini kabla kujua tuulize mahari ni nini? UTOAJI wa mahari. Tutasema natoa mahari ni nini sasa hivi, na mzee atatuambia zamani kutoa mahari ni nini, alafu tujue kama wanawake mpo wengi sana hapa. Je, ni udhalilishaji hamtaki au iwepo isiwepo na kadhalika.
Mahari tunazungumza labda katika upande wa dini.
Kidini.
Katika upande wa dini mahari ni sheria, kwamba ni kitu ambacho iko kwenye dini
Iko kwenye dini Kiislamu na Kikristo. Safi.
kwamba unamkabidhi yule binti ambayo mliokubaliana kwamba bwana, mimi ili tuweze kuishi pamoja lazima nikupe kitu fulani, na ile mahali kisheria anapewa yule yule binti anayeolewa.
Mimi kwa mtizamo wangu naona mahari ni kama tuzo ya wazazi.
Tuzo ya wazazi
Tuzo ya wazazi kutoka kwa kijana
Kutoka wapi?
anatoa
kupeleka kwa mkwe, yani kule kwa upande wa mwanamke.
nani? Anapokea kule, binti mwenyewe au baba, mama, bibi, babu, mjomba, upande huo?
Mimi ninavyoona kwa upande wa mila, anapokea baba
Yale mahari ipo sehemu mbili, moja inakwenda kwa muolewa, moja inakwenda kwa wazazi, ambayo ni kama zamani kuna kutoa, ukitoa ile, hata sasa hivi zinatolewa hizo nani, hayo mahari, nusu inakwenda kwa muolewa, nusu inakwenda kwa wazee.
Sawa.
Wazee kuna mkaja wa mama, kuna nini, kuna kile, yani vikorokoro vingi tu ambavyo vinavyoainisha jina mahari.
Na baadhi ya jamii ya wanaume, tuseme jinsia ya kiume, imeanza kuwa inatumia kigezo hicho kumnyanyasa mwanamke kwamba I paid for you. Nilishai kusikia mtu mmoja anasema hivi, I paid for you, kwa nishakulipia, kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile.
Kuburuza anavyotaka.
Sasa huo ni mtazamo mbaya kwa upande wa wanaume, tunasema ni mfumo dume.
Umedu.
Ule ujogoo, asema kwa nitafanya kitu chochote, ubeberu si kitu kizuri.
Beberu. Kukusisitiza tu bibi aliyosema.
Kabla hujasisitiza, mimi nataka nijue mahali: sahani, bakuli, kikombe, birika au kisu.
Haya.
Sijajua mahali, nasikia tu mahali.
Ni hela, ni ng'ombe, ni ndege, ni bata.
Ehe, nataka nijue mahali ni kitu gani?
Ni tunu yoyote kama alivyosema mama, ni tunu ya aina yoyote kutokana na mila desturi za mahalia.
Kwa hiyo inaweza ikawa gari, ng'ombe,
Inaweza kuwa gari, inaweza kuwa ng'ombe,
nyumba
Sio makubaliano tu.
tena
nyumba.
Kitabu cha Biblia.
makubaliano, watakavyoona wazazi wenyewe, sababu wazazi wanakuwa na mwakilishi wao, msemaji mkuu.
No. Wanaweza kaomba mahari asitake nyumba. Kuna watu wanaoa kwa kutoa mahari ya nyumba.
Ni makubaliano.
na gari
Ha, kazi ipo.
Wengine wanatoa pombe tu.
Mimi sina pesa taslimu, nitakupa
Brother, brother.
kila.
nyumba yangu, ndio mali yangu.
Unajua, ila siku hizi wengi wamekuwa wanafanya kama vile mradi.
Nafaa.
Mama wengi sana ukifika, "Ah, nataka alete nini?" Ah, kitu hapana, alete pesa na unapangiwa kwamba bwana mama ndio anakaa mama na mtoto kwanza, anza kupanga yule bwana bila 400,000 hapa, hayo usikubali.
Wamama wanatamka bila baba.
Ndio hapo pindi
Kwa hiyo kumbe haya mambo ya soko kununuana au kuuziana yanaanza kwanza ndani kabla hata kuanza kunyanyaswa.
yanaanzaga ndani, unaangalia jinsi ulivyo. Sasa wewe kama umekwenda hali yako mbovu, kwamba ana mali gani ya kuleta yule?
Mada inaendelea, lakini wakati wa katuni wa kucheka umefika. Hebu tuone Bwana James Guy wana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Takwimu za Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Tanzania walifanya research Novemba 27 mpaka Disemba 3 mwaka 2005, na walifanya katika mikoa 10 ya Tanzania ikiwemo Iringa, Mwanza, Mara, Dodoma, Ruvuma, Tanga, Pwani na Manyara. Na watu 725 waliulizwa haya maswali. Kati yao wanawake walikuwa 439 na wanaume 286. Na katika hao asilimia 8.9 walisema kwamba kweli mahari ni unyanyasaji wa wanawake, inachangia sana wanawake kunyanyaswa, na asilimia 31 ndio wakasema sio.
Hainyanyasi. Kwa hiyo matatizo mengi yanatokea na watu wengi zaidi wanadhani kwamba ni unyanyasaji. Kufahamu wananyanyasa vipi, tutaongea na watu wa daladala, lakini tushushe watu kwanza afu tutarudi.
Dala dala indo dala dala nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dala dala.
Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, watu wamepanda, na mada inaendelea kuhusu swala la mahari. Tulifahamu vizuri, na je, jamii ya sasa inadhani ni udhalilishaji au sio udhalilishaji? Kutokana na research iliyofanywa na TAMWA kama tulivyosema Disemba 27 mpaka Novemba 27 mpaka Disemba 3 mwaka 2005, inasema asilimia 68.9 wanasema ndio ni unyanyasaji. Sasa tuongee na wananchi waendelee kutuambia. Dada, umeolewa?
Nimeolewa.
Ulitolewa mahari?
Nilitolewa.
Hiyo mahari
Ya nini? Ng'ombe, mbuzi, bata, pesa.
Pesa.
Fedha, unaona alivyoitamka. Sasa ilipangwaje? Ni mama mlipanga naye au walipanga wazazi, ulikuwa hujui?
Au wewe mwenyewe?
Ulifahamu ilikuwaje?
Na walipanga wazazi.
Kwa hiyo hujui shilingi ngapi umetolewa au uliambiwa na mama?
Niliambiwa.
Uliambiwa. Utaweza kutuambia sisi tufahamu pia au siri yako?
Siwezi, siri yangu.
Haya. Dada kwenye kona, umeolewa au hujaolewa? Samahani lakini bado hujaolewa.
Sijaolewa.
Mbona watu mmegeuka, watu mnamwangalia jamani, hataki
Mama hapo?
Nimeolewa.
mchumba, hajaolewa lakini hataki mchumba.
Anti hapo umeolewa.
Nimeolewa.
Ulitolewa mahari na wewe?
Nilitolewa mahali.
Ulitolewa mahari. Mwanamke kuolewa bila huyo mdogo wako?
Hapana.
Rafiki yako? Huyu rafiki yako hajaolewa. Je, sasa hivi akisema labda Bwana Deo cameraman wetu mahiri akisema kwamba nataka kumuoa lakini hana hela ya mahari, utamtakubali yeye rafiki zake?
Makubaliano yao.
Uko tayari kuoa bila kutoa mahari? Utajihisi mwanaume?
Siko tayari.
Elezea.
Mpaka nitoe mahali alafu ndio niwe tayari.
Kwa nini mpaka utoe mahali? Ukipewa bure ukubali, kwa nini?
Ukisema nikae bure, nipewe bure na mwanamke inakuwa ni yani inakuwa sio sheria kusema mwanamke ukae naye bure.
Kama wazazi ndo wamesema kwamba chukua bure, unachukua, lakini kama wewe uchukue binti kijana wa watu eti bure, hiyo si vizuri. Inabidi utoe zawadi angalau kidogo kwa wazazi kuwapongeza jinsi walivyotunza yule binti. Yaani ile kama ni zawadi fulani, lakini si sheria kwamba pewe bure kweli uchukue, yani utaonekana kwamba wewe si mwanamume.
Mfano mimi kesho kutwa Ijumaa saa 10 naenda kutoa, yani naenda na kijana wangu kwenda kutoa mahari.
Mwanao anaoa.
Mwanangu ndio.
Nilijua anaoa yeye, nataka nipongeze.
Na tena anamvisha na pete siku hiyo hiyo ya Ijumaa.
Unampongeza bado? Na mahari imeshapangiwa.
Tayari kila kitu Ndio maana nimekuambia kwamba kuna namkaja nini, sijui kijembe, sijui la aina gani.
Na ameshaipata, amenunua, ameipanga.
Ile ni mila yetu sisi wa Afrika.
Hongera sana mzee. Jamani, tumpe hongera.
Hongera jamani, yani hiyo ni kitu cha kupongeza.
Amejiandaa kila kitu, kila kitu.
Naomba nikupe mkono na familia yenu.
Hongera sana.
Asante.
Haya, kwa mfano ukienda sokoni au dukani kuna mchele aina, kuna ule wa bei ya juu, quality ya juu na kuna wa chini.
Nachagua.
Bidhaa tofauti na bei tofauti. Kwa nini hata mabinti yetu wanakuwa binti huyu anauzwa kwa ng'ombe hao kwa sababu hizi, hiyo nayo vigezo gani vinaangaliwa? Uvijui hivi kwamba mwingine anakuwa na mali ya juu na wanajitamba wengine, wewe umenunuliwa kwa ng'ombe 50, mwingine amenunuliwa kwa ng'ombe 10.
Hayo sasa inategemeana
Ni ubaguzi tu, udadavue.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu mwingine, yani dada mwingine anaweza kaolewa labda kwa mahali kubwa kama unavyosema, mwingine kwa mahali ndogo, unaona. Kwa sasa yule wa mahali kubwa lazima ajidai.
Na ndio hao na ndio hao nani, nimeshaelewa.
Unaona? Sasa unaona?
Na ndio hao wanalalamika kwamba wananyanyaswa. Ndio hao.
Ehe, lazima atajidai. Sababu ameolewa labda na milioni 5, kwa hiyo mimi hapa labda nimeolewa na milioni labda 1.
Kwa hiyo kaka, unaona wanajidai. Kuna watu wanaolewa na milioni 5.
Inapita.
Inategemeana hapo.
Inapita.
Unaona hapo?
Yaani usisikie ukiambiwa ulete ng'ombe 20 sawa na shilingi ngapi?
Kazi ipo. Nitateseka ise.
Shilingi ngapi?
Kwa staili hiyo.
Kwa hiyo lazima huyu mwanaume akishaona labda ameagiza ninyoshee nguo fulani, unarudi unakuta haijanyoshwa na amekutolea hela nyingi, anabidi akudunde.
Unanunua ukoo. Kubonda.
Ndio vitu kama hivyo.
Mnaona? Kwa hiyo unaanza ukweli unaanza kutoka sasa.
Lakini naona kama
Unaona?
Nimetoa ng'ombe wa milioni 5 au milioni 6, milioni 10, alafu umekaa tu.
Alafu unavyotaka ufanyiwe ufanyiwi. Kwa hiyo hapo lazima akwazike.
Mahari ni makubaliano ya kwanza ya watu wawili wale wanaotaka kuoana. Yule msichana ndiye anayetamka kwamba nataka niolewe kwa kiasi fulani.
Naomba na mimi na wewe tukubaliane kushusha watu afu turudi mada iendelee.
Dala dala indo dala dala nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa.
Tumerudi Tanzania na tunakubaliana tena kuendelea na kipindi.
Wakristo mahari wanapanga wazazi, Waislamu mahari anapanga binti na ile mahari binti ndo anaichukua.
Kweli?
Oh, hapo ndo kuna tofauti. Kwa maana hapo tusingeweza kuelewana, inabidi tujue hivyo.
Ni kweli hiyo jamani?
Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo,
Mimi ni Mkristo. Mahari yangu atapanga wazazi.
Kama kwa mfano baba yangu mimi mzazi, wadogo zangu, dada zangu wameolewa bure, ni nukta mbuzi tu, mbuzi na blanketi na nini na nini basi.
Kwao alikuwa hajawafunza kutokana na mada
Yaani baba hataki mali kwamba si ulete
ukasema wewe nimemnunua
mbuzi labda si na blanketi na jembe na nini na nini basi. Nile mkaishi.